Hiyo Jean Charles Ahoua ubora wake ndio ambao unamhukumu. Watu wanaamini kabisa, yani wewe Jean Ahoua kwa ubora uliokuwa nao hapo ungeweza kufunga, kama uliweza kufunga goli kutoka a far distance ukapiga mkwaju ukaenda moja kwa moja kunyavu, unakosaje hapa wewe na goli? Kwa hiyo ndio hukumu ambayo anaipitia Jean Charles Ahoua. Lakini yote kwa yote ni makosa kwenye mpira wa miguu. Wako top players ambao wamewahi kukosa tena a very clear chance kuliko hata ile ya Jean Charles Ahoua. Sasa hatuna sababu ya kumsomangila, muhimu tumtie kumsomangila ni na Kiswahili na kumsomangila, yani hivyo yani kuna nini?
Kumsomangila kwa maana
Unampiga msingi.
Hakuna sababu ya kumzonga zonga, kufanya fanyaje, ni kosa, bahati mbaya. Hata yeye tena pengine yeye alikuwa anahitaji zaidi hilo goli kuliko mtu mwingine yeyote yule, lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo ilivyopangwa. Yote kwa yote, hatuna budi sisi kama wanasimba kusimama nyuma ya kijana wetu Jean Charles Ahoua, kwa sababu ukiendelea kumzodoa alafu siku 7 zijazo unamtaka huyo Jean Charles Ahoua aende akakufungia magoli ya kukupeleka fainali, unakuwa unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo tumpe moyo, tumwambie kwamba unaweza ukafunga tena na tunakutaka ukafunge tena, ili apate courage ya kwenda kutupigania. Tunamhitaji sana Jean Charles Ahoua katika mechi ya fainali.
Semaji, wakati mchezo unafika kule visiwani Zanzibar, kapteni wa Simba Mohamed Hussein alizungumza kwamba kuna watu ambao wanadharau lile goli moja ambalo mlishinda kule, lakini ndio hilo goli ambalo pengine litakuja liwapeleke nyie kwenye hatua ya fainali. Kwenye hili pengine unazungumzaje ushindi wa goli moja ambao huku mlipata huku ugenini unakwenda kuwa faida gani kwenye mchezo wenu ambao unafuata?
Mimi ninachojua tunafuzu. Yaani hicho ndicho ambacho mimi ninajua, tunafuzu safari hii Simba Sports Club. Tumebakisha safari moja ya kutumia Terminal 3 msimu huu. Tumebakisha safari moja ya kutumia terminal yetu hapa ambayo itakuwa ni safari ya fainali, na sio mbali hapo, ni mwezi wa 5.
semino yenu
Mwenyezi Mungu atupe hai. Sasa tunafuzu kwa namna gani? Hilo namwachia Mwalimu Fadlu na vijana wake. Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua alilolifunga dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza likadumu kwa dakika zote likatupeleka fainali. Sijui mmenielewa eh?
Na semaji.
Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua likadumu ndani ya muda wa siku 7 peke yake likatupeleka fainali.
inawezekana,
Inawezekana, kwa maana kule mechi ikaisha bila bila, lakini wakitufunga tutawafunga,
yaani wasichokoze nyuki kwa kifupi.
wakitufunga tutawafunga, sababu timu hii ya Simba kwanza huwezi kuifunga goli 2 bila, haiwezekani. Huwezi kuifunga goli 3 bila Simba hii. Ukitufunga goli 2 tuna letu moja, ukitufunga goli 3 tuna zetu 2. Simba anakwenda fainali mwaka huu.
Kwa mashabiki taratibu pia kufika Afrika Kusini
Ya utaratibu wa basi ulishindikana, mabasi mengi bei zilikuwa kubwa sana na wengi wakawa wanasema ni mbali. At least ingekuwa Johannesburg tungeweza kufanya kitu, lakini Durban magari mengi yamechomoa kwenda. Utaratibu pekee uliopo ni kwa ndege, na anayehitaji kusafiri shirika la ndege la Tanzania ambao sisi ni ndege yetu Simba Sports Club ATC wanakwenda wana ruti ya Afrika Kusini. Kwa hiyo anayehitaji kwenda Afrika Kusini aje ATC akate tiketi yake. Afu bei yake ni ndogo sana, huwezi amini. Kwenda na kurudi bei yake ni dusko mno, yani ni ndogo kweli kweli, huwezi hata kuamini nikikwambia bei yake. Yani nashindwa kuelewa kwa nini nyinyi mmeshindwa kwenda, ndugu zangu waandishi.
tunakuja, tunakuja nyuma, tunafuata.
Mnakuja very well.
Kwa hiyo unachukua zako hapa pipa ATC mpaka Johannesburg. Ukifika Johannesburg una option mbili: upande ndege nyingine kutoka Johannesburg kwenda mpaka Durban ambayo ni mwendo wa lisali moja au na bei yake ni dola 245 mpaka 280 kutoka Durban kwenda mpaka kutoka Johannesburg mpaka Durban. Au unaweza kupanda basi, ni mwendo wa saa 6 da Dodoma fulani hivi kutoka Johannesburg mpaka Durban. Kwa basi ni kama 90,000 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatalii, ukapanda zako basi, ukaja zako mdogo mdogo, barabara nzuri Afrika Kusini mpaka unafika zako Durban. Ukifika Durban tuwasiliana, jamani, mimi ni Mtanzania, niko hapa Durban. Sisi tunafanya logistics za kutafuta tiketi kwa ajili ya Watanzania wote tuingie kwa pamoja uwanjani siku ya mchezo. Na iko movement kubwa ambayo inaendelea Afrika Kusini hivi sasa kwa kusanya Watanzania wote waishio miji mbalimbali ya Afrika Kusini kupitia vyama vyao vya Afrika Kusini kuhakikisha kwamba tunawapata wote kwa ajili ya mechi yetu ya marudiano. Na nichukue wito hii kuwaita wanasimba waliopo Joburg, ambao pale kuna tawi letu la wekundu wa Johannesburg, waliopo Pretoria pale kuna tawi letu la wakali wa Pretoria, waliopo Cape Town kuna tawi letu pia, waliopo Port Elizabeth
Kote wanakujua.
nimeishi sana Afrika Kusini, na waliopo Durban, nimeguna maanake hatuaminiani, Ahmed Kia, na waliopo Durban.
Ah. Ah, tumeitikia yani ni kweli eh.
Najua Stellenbosch ni katimu kadogo, hakana popularity, yani hakana watu. Sasa tunataka kwenda kumzidi nguvu ya watu pale pale nyumbani kwake kwa kuwakusanya mashabiki wa Simba waliopo kutoka mitaa mbalimbali ya Afrika Kusini na wale ambao wanakuja kutoka Dar es Salaam. Sisi tuwe wengi pale pale nyumbani kwake, tukamfanyie vurugu pale pale sebuleni kwake, nyama aende fainali. Jiandaeni ndugu zangu waandishi wa habari kutupokea hapa Terminal 3 arrivals kwa shangwe kubwa, na niwaambie wana Simba waanze maandalizi kwenye matawi yao ya kuipokea Simba akirejea na fainali mkononi.
Kwa shangwe. Patakuwa patoshi.
Patakuwa padogo mno.
Na SEMAJI, kwa nauliza sasa, vipi sasa hali ya mwenyewe Ahoua kwa sasa? Manake alikuwa anaonekana amepata maumivu kwenye ule mchezo uliopita.
Ameendelea vizuri na ndio maana yupo kwenye orodha ya wanaosafiri, amepatiwa matibabu. Ni misuli tu ambayo na sisi tuna wataalamu wazuri sana, kwa hiyo amepatiwa matibabu, sasa yuko tayari kuitumikia Simba yake.
Jambo mmelikabidhi kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuombea Simba na
Kila mtu amekabidhiwa mechi. Kila mtu amekabidhiwa.
Na nikupongeze leo umewahi kabla ya basi.
Mimi mwenyewe nashangaa.
Sio kawaida.
Tutawaacha hawa. Tutawaacha.
Yaani utaondoka watakuja nyuma.
Tutawaacha. Nimechelewa.
Hapo atacheza nani sasa mke wake?
Hata mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nikisimama pale Stellenbosch anifunge.
Eh?
Ana finali. Na finali tunaye mama. Bana poa.
SEMAJI, tukushukuru sana.